E bwana, kuna vita nyingi ambazo zinazidi kutokea haswa katika upande wa social media na of course zimekuwa zikiwa zinaleta attention kubwa sana na kuifanya game iendelee kuwa active kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pindi ambapo quarrels kama hizi, diss track kama hizi zinakuwa zitokei, basi game inaonekana kama imeweza kupoa kwa asilimia kubwa sana, na hii pia inawezekana pia ni kwa sababu ya ule upepo wa mziki ambapo unataka, kwa sababu kwa kipande cha Unyamwezini pia Marekani tumeanza kuona diss track nyingi sana ambazo zinatokea. Tunaona J. Cole, Kendrick Lamar, lakini pia mtu kama Drake na Rick Ross wanazidi kugombana, lakini pia mtu kama Rick Ross naye tena anaweza kushout na kuingilia ugomvi kama Kendrick Lamar. So tunaona ugomvi wa Quavo na Chris Brown this time around. So hizo diss tracks zote ambazo zinakuwa zinatokea zinaendelea kuifanya game ya hip hop Marekani iweze kuonekana iko active, lakini pia huku nako tumeweza kuona kwamba masters wanapozidi kuleteana hizi mazingzong fulani, basi inaendelea kuifanya game inazidi kuwa active na kutengeneza attention pindi ambapo ngoma basi inatoka inakuwa inasikilizwa na watu wengi sana, kwa sababu anataka kusikiliza nini ambacho kimezungumzwa katika hiyo ngoma, kama ni ameweza kufanya diss track na vitu kama hivyo. So huku tunaona ugomvi mwingi ambao umeweza kutokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia tumeweza kuona Harmonize na Diamond Platnumz, lakini pia Poshy Queen tumeweza kuona na Zuchu, lakini pia Zuchu na Harmonize. So hizi ni kinds of ugomvi ambazo zinazidi ku happen na kuendelea kufanya pia game izidi kuwa safi kabisa na endelee kuwa ya moto zaidi, na mwisho wa siku pia superstars wanapokuja kutoa ngoma especially kwa ma-artist, basi inakuwa ina mapokezi ambayo ni makubwa zaidi, lakini pia inaweza kwenda viral zaidi, japokuwa watu wengi wanasema kwamba mziki mzuri unakuwa unajieleza wenyewe, haubelieve katika kiki. So hii hata kama ni kiki ambayo inakuwa inatengenezwa kupata attention, hiyo inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu mziki mzuri unakuja wenyewe direct na mwisho siku unaenda viral wenyewe direct, kwa sababu tumekuwa tukiona wanamziki kama kutoka South Africa wamekuwa wakiachia piano ambazo ni safi sana na zinakuwa zinapasua kabisa na kukuta zinafika mpaka Marekani na sehemu zingine zote ambazo watu wanaopenda mziki mzuri, na bila tu ya kuweza kuwa na madis na watu wengine, lakini pia bila kufanya kiki yoyote, mziki tu unakuwa unaenda direct. So mziki mzuri unakuwa unajielezea kwa asilimia kubwa sana. So kuna vitu ambavyo vimeweza ku happen baina hao ma celebrity ambao wamekuwa wakifanya kazi zao za mziki kutoka hapa Tanzania na wamekuwa na fan base ambazo ni kubwa zaidi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia Mange Kimambi ambaye amekuwa ni mhabarishaji mkubwa sana wa haswa ya mambo ambayo kwa happen behind the scene kwa ma celebrity wengi. So Mange Kimambi bwana ameweza ku rise up na kuweza kufunguka mazito zaidi kuhusiana na Zuchu kwa kitu alichoweza kukifanya hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen na hii ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi mambo mengi ambayo yanahusiana na Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu bwana, kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya hivi karibuni ambavyo vimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana, lakini pia kuweza kuzua attention kubwa sana haswa kwa mashabiki. Kuna baadhi ambao wameweza kupenda kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kuna wengine hawajaweza kufurahishwa na kitu ambacho kimetokea kwa sababu hawaku expect, kwa sababu wanaamini kwamba combination ya watu wawili ambaye Diamond Platnumz na Zuchu ina uwezo mkubwa sana wa kuendelea kumfanya Zuchu kuendelea kuexcel katika kile kitu ambacho anakifanya, lakini ile combination ya yeye ikiweza kuvunjika, basi kuna power fulani anaweza kuipoteza kutokana na kwamba Diamond Platnumz ndo mtu ambaye yuko na nguvu kubwa kuanzia na miliki wa Wasafi Media ambayo na cloud ya watu wengi, since ambapo akidrop out ngoma ikipigwa katika redio basi inakuwa ina wasikilizaji ambao ni wengi sana wakiweza kuisikiliza. So hii ni changamoto ambayo imeweza kutokea na Mange Kimambi ameweza kuirise up kwamba big reason ambayo imesababisha kuweza kutokea kwa mgogoro huu basi ni kwa sababu ya Zuchu kuweza ameona ameshindwa kuweza kutimiza ile ndoto yake ambayo alikuwa na wish, kwa sababu ndoto ya kwanza ambayo alikuwa na wish basi ni kuhakikisha kwamba anampatia Diamond Platnumz mtoto, lakini hakuweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambayo ikaweza kumfanya pia aweza kuanza kupunguza some points fulani hivi, lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba maneno ya maex zake Diamond Platnumz yalikuwa ni mengi sana, ambayo yakawa anamuhit direct kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye anaface vitu vikubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba maex zake walifanikiwa kuweza kumpatia mtoto.
Diamond Platnumz, tukiangalia na Tanasha, lakini pia Zari the Boss Lady na wengine wengi ambao walishadate na Diamond Platnumz. So wote bwana, wanapokuja kuweka mashambulio mengi kwa Zuchu, basi inakuwa ni kitu ambacho kinamkata sana na kumuumiza kwa asilimia kubwa sana. Lakini Mange Kimambi akaona kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea bado behind the scene, ya kwamba Diamond Platnumz naye hajaweza kutulia kwa asilimia kubwa sana, lakini this time around Diamond Platnumz pia ni kama vile ameweza kumchoka Zuchu kutokana na vitu ambavyo naye Zuchu amekuwa akivifanya. So Diamond Platnumz ni kama anatafuta njia ya kuweza kumkataa, na njia ya kumkataa kwa sababu alishajua weakness ya Zuchu ni mtu ambaye anakasirishwa na vitu vidogo vidogo, so akawa anatengeneza trick ambazo zitahakikisha kwamba zinamboa Zuchu kwa namna moja au nyingine, ili aweze kuchukua maamuzi kama haya. That's why Zuchu alipoweza kuchukua maamuzi ya kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz imekuwa kama ni sherehe kwake, kwa sababu akaweza kumunfollow katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia na katika mitandao mingine pia. So hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz ameweza kufurahishwa na kile kitendo, that's why akaweza kuchukua maamuzi kama hayo ya kutaka kumunfollow Zuchu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hivi vyote bwana vimezidi ku happen na kumfesi sana Zuchu, na Mange Kimambi bwana hajasita kuendelea kuweka wazi ya kwamba hii bwana imekuwa ni issue ambayo imekuja kwa ghafla sana, lakini pia imeendelea kuleta taharuki kubwa sana. Lakini mtu mkubwa ambaye anaumia sana katika hii issue basi ni Zuchu, kutokana na kwamba ni msanii ambaye still bado yuko na fan base, lakini fan base yake bado haina nguvu sana, kutokana na kwamba hata international imekuwa ni ngumu sana katika show zake, pindi ambapo anaenda kuperform anakuwa na crowd ndogo sana ya watu, na ndio kitu ambacho huwaga kinamfanya pia aweze kuanza kulia na vitu kama hivyo, kuona kwamba mambo yanakuwa yanamuendea katika namna ambayo inakuwa ni ngumu zaidi. So kutokana na fan base ambayo yuko nayo, ilibidi tu aendelee kustick na Diamond Platnumz ili awe ni moja kati ya mtu ambaye anaenda kumpa backup ambayo ni kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na crowd kubwa sana haswa katika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia yuko na nguvu kubwa sana hata hapa Tanzania. So ile nguvu pindi ambapo anaenda kuijoin pamoja, basi inaenda kumfanya pia hata Zuchu kuendelea kuwa mkubwa na kuexcel siku hadi siku, na ndo kitu pekee ambacho of course kitaweza kuleta matunda makubwa sana haswa kwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.